Mlango wa 22 wa kitabu cha Isaya. Kichwa cha somo la leo kinasema dunia yenye kujali raha na mafanikio. Dunia yenye kujali raha na mafanikio. Mlango huu wa 22 kwanza ni leo tuko katika tuseme tumefika theluthi moja. Kitabu cha Isaya kina milango 66, leo tuko mlango wa 22. Kwa hiyo tuko kwenye theluthi moja, bado theluthi mbili na tutaziendea tutazimaliza. Mlango huu una mistari iko 25 na hii ni sehemu ya maandiko ya mistari milango hii ya 22, 21 kuanzia mlango wa 13 mnakumbuka mpaka hata baada ya wiki mbili mlango wa 24. Mungu anatangaza maneno ya hukumu, maneno ya makaripio, maneno ya maonyo, maneno fulani ambayo sio ya kumsifusifu maana sio yale mama ambayo watu wanahubiri kwenye makanisa ya leo. Lakini leo tuko kwenye saa 22, hatuwezi kutafuta somo jingine tukalihubiri eti tu kwa vile labda haya maandiko hayavutii masikio ya wanadamu. Neno lote alilolisema Bwana tutalihubiri. Kwa hiyo hata kama kwa hiyo leo ukichunguza utaona kwamba Mungu kama alivyofanya wiki zilizopita, lakini leo ametumia lugha kali kidogo. Imekuwa kali zaidi tuseme. Mfano ndio sababu kichwa cha somo kinasema dunia yenye kujali raha na mafanikio. Hoja kubwa ambayo inaonekana kwenye huu mlango ni hali ya wanadamu. Wakati walikuwa wanaongea na taifa lake la Yuda na Israeli ndugu yake. Watu wenye kujali mambo yao, raha zao, mipango yao, elimu zao, nitakufa, nitazikwa wapi, yaani vitu vya kimwili vyao vyao tu vya mafanikio yao na furaha zao. Hiyo hali kwa leo naweza kusema imezidi mara 10. Dunia ya leo kama Mungu alivyokuwa anaongea na hawa watu na tutasoma hii mistari yote. Dunia ya leo, makanisa ya leo, fikra za leo, falsafa za leo, mwanadamu hajiulizi njia aliyoipitia Yesu Kristo katika ukombozi, hajiulizi kitu kingine, hajiulizi maneno ya Mungu, anajiuliza ni tamaa yangu, furaha zangu na sio furaha tu, anasa zangu nitazikamilisha kamilishaje. Ndicho anachokisema na ndicho kinachoendelea leo, kimezidi zaidi. Naamini Mungu angemtuma Isaya leo kuongea, angetumia kauli kali zaidi kuliko aliyoitumia Isaya wakati anaongea wakati ule. Kwa hiyo leo tunahitaji hili somo kuliko wakati wa Isaya. Ananielewa? Tunahitaji kwa sababu kipindi hiki tatizo ni kubwa kuliko hata wakati wa Isaya. Lakini Mungu anajua yote kabla, anajua mwisho kabla ya mwanzo, anajua mwanzo kabla ya mwisho. Kwa hiyo ili neno aliweka akijua kwamba litatufaa hata leo. Tangu lineno miaka yote neno la Mungu halizeeki. Kwa hiyo kitu alichokikemea wakati ule anakemea mpaka leo. Na ndio sababu anainua wahubiri, anataka wayarudie maneno yale yale, wakati mwingine anaweka maneno ya ufafanuzi ambayo ni makali kulingana na dhambi ya wakati huo na tatizo la wakati huo. Mtume mstari kwa mfano ule wa okay, tupate picha kubwa ya ule mlango. Mfano ukianza mstari ule wa kwanza, mstari wa kwanza anasema hivi, ufunuo juu ya bonde la maono. Nitaeleza maana ya bonde la maono baadaye kidogo. Anasema sasa una nini wewe hata umepanda pia juu ya dari za nyumba, ewe uliyejaa makelele, mji wa ghasia, mji wenye furaha, watu wako waliouawa hawakuuawa kwa upanga wala hawakufa vitani. Hawa watu wako katika hali ya kufa kufa, wako katika hali ya vita wanapigwa, lakini wenyewe wanachokiona ni furaha na kelele na vicheko. Na ananielewa? Ndicho kinachoendelea leo hii. Leo hii ukienda katika ndoa za watu, familia, watu wanaingia kwenye ndoa baada ya muda mfupi wanakatana mapanga na uana, lakini kesho na kesho utasikia tuko kwenye kitchen party. Wanapita njia ile ile ambayo ndoa zilitoka kuuana juzi juzi ndizo zilipita pale pale. Si kama tunapata picha inayosema pale. Tusite mstari wa pili anasema ewe uliyejaa makelele, mji wa ghasia, mji wa wenye furaha. Yaani hii ndio ile utakasikia mipira, ile sasa hivi nasikia siku na kombe la dunia.
Utasikia kelele mpaka saa ngapi usiku zimepaa mpaka hewani, unashindwa kujua kwamba watu labda wamevamiwa wamefanya nini. Kumbe ni furaha zao, makelele. Je, Mungu anaviunga mkono kiasi hicho? Hapana, Mungu anataka tu na furaha lakini yenye mipaka na yenye utakatifu ndani yake. Hao watu kutoka pale pembeni yake yuko anakunywa pombe, pembeni yake kuna vimada, pembeni kwake kuna vitu ameviacha nyumbani, ameacha nyumbani, kuna njaa, kuna nini, yeye yuko kule anakula starehe. Ndicho Mungu anachokisema. Okay, huo mstari nitaurudia baadaye kwa sababu ni mzito. Tusonge mbele. Tusome mstari kama watano. Kwa hiyo tunaona kuna watu wenye furaha na nini na nini. Wao ndio furaha, yani mambo yenye furaha na kelele na nini. Mstari wa tano anasema kwa maana siku ya kutaabika, siku ya kukanyagwa, siku ya fujo inakuja itokayo kwa Bwana, kwa Bwana wa majeshi. Leo hii watu watakwambia kwamba Mungu wa majeshi anakuja kutuletea furaha. Tunaingia kwenye mwaka 2023, ni mwaka wa mapumziko, mwaka wa furaha. Lakini ukiangalia Mungu sio anachosema kwenye Biblia. Nani anaelewa haya maneno anayosema? Je, Mungu anasema kwamba anakuja kuwapa hii furaha? Alikuwa anaongea na taifa lake hili. Ukoo wa Ibrahimu, ukoo wa Yakobo huu, ukoo wa Daudi huu. Lakini kwa sababu wanaziendea njia sio mpenzi wa Mungu, Mungu anasema kuna taabu inakuja na italetwa na Bwana mwenyewe. Na nitafutie mhubiri atakayekwambia Bwana anaweza kaleta taabu kwenye uso wa dunia watu wakaelewa. Hawatakubali, watakwambia hilo sio neno la Mungu. Lakini hatufanye hivyo. Sitahubiri kama ambavyo Mungu ananena. Kama Isaya anavyonena. Kama Kristo anavyosema. Kristo anasema msidhani kwamba nimekuja kuleta amani duniani bali upanga. Anasema nimekuja kutupa moto duniani na kama umeshawaka ni nini ninachotaka zaidi? Nikitaka naweza nikaondoka kwa sababu nimeshawasha moto. Sio kwamba alikuwa anataka moto hivi moto ukiwaka ni sehemu ya kutulia na kupumzika. Katika hali ya kawaida moto ukiwaka ni wakati wa kukimbizana. Kwa hiyo Isaya anasema hivyo, Kristo anasema hivyo, Biblia iko wazi. Wakristo hawataki kusikia hizo habari. Makari wahubiri wao hawataki. Akisikia unanena maneno kama haraka haraka sana anaziba masikio yake. Kwa nafikiri itatuzuia kuhubiri. Mimi nishasema kwamba iki ni lazimu nihubirie wawili au watatu mlioko hapa, nitahubiria hao. Iki ni lazimu kujihubiria, nitajihubiria, I don't care. Iki ni lazimu kuhubiria milima na miti na mabonde, sawa. Ishakuwepo kwenye Biblia, nitakuwa sio mtu wa kwanza. Nitakuwa sio mhubiri wa kwanza. Ndivyo Mungu alichosema. Nitakuja kuisema pia. Sasa hivi kuna vita vya dunia viko njiani vinakuja. Kuna vita vya nyuklia vinakuja, watu ni Urusi, Marekani. Mimi niko upande wa Marekani. Hujui Marekani anaweza akaipasua dunia hiyo ambayo baada ya kumlaani hata kumlaani basi kupiga magoti muombe Mungu wako. Mungu anasema wako kwenye furaha, wako busy. Yesu ndo akasema watakuwa walikuwa wanaoa na kuolewa, wanakunywa na kula na kuuza na kufanya biashara na kubarikiana. Mbarikiwe sana. Sawa, Mungu atubariki. Lakini atubariki katika mapenzi na makusudi yake. Tusome mstari kama wa 12 vile. Mstari wa 12. Niko napata ile picha kubwa. Kwa hiyo tumeona kwamba kuna watu ambao wanaenda kupigwa hawana taarifa, watu wako kwenye furaha na makelele na nini. Mstari kwa mfano wa 12 nao unaleta hoja nyingine, unasema siku hiyo Bwana wa majeshi akawaita watu walie na kuomboleza anasema na kungoa nywele zao na kuvaa nguo za magunia, na kumbe furaha na kuchekelea na kuchinja ng'ombe na kuchinja kondoo. Hao watu wanaenda sambamba na Mungu wao. Tuseme jamani. Sasa mimi nihubiri nini? Si nihubiri hivyo vilivyoandikwa. Anasema nimewaita muomboleze, mfanye nini? Mnapokuwa kanisani mtafakari mfanye nini? Lakini wakifika ni kelele tu. Ni kubwa tu. Tafuta tofauti kati ya disco na kanisa la leo. Tofauti iko wapi? Haina tofauti. Tafuta harusi ya Kikristo ile sherehe ya harusi na kasino yoyote ile. Alafu hii imeanza na ibada. Wamemuita si mama mchungaji, si kuna waombaji maarufu ndio wanajua kuombea ile harusi. Tofauti yao iko wapi? Sianza kuhubiri bado niko natoa picha. Kwa hiyo unaona kwamba kuna mkinzano, Mungu anasema hiki, watu wake wanasema vile.
Kinyume au anatenda kinyume. Nitafika fika huko baadaye kidogo nitarudia rudia, lakini ngoja nipate picha kubwa. Mstari wa 16 na 17 anasema hivi: unafanyaje hapa nawe una nani hapa hata ukachimba kaburi hapa ukamchimbia kaburi, anasema ukamchimbia kaburi huko juu na kumchongea makao katika jabari. Mstari wa 17 anasema tazama Bwana atakutupa kwa nguvu kama mtu mwenye nguvu, naam atakuzonga zonga. Yaani baadaye kuna mtu mmoja ambaye ni kiongozi wa dini anaitwa Shibna. Alikuwa ni mtunza hazina. Yaani huyu ndiye sadaka zinafikia kwake. Hawa ndo wachungaji hawa wa leo. Hawa ndo nini? Ndo wale wanaitwa katibu wa makanisa, sijui ndo katibu wa baraza la maaskofu, wale watu wenye mamlaka na vyeo. Anasema amefika sehemu fulani mpaka amejichimbia kaburi. Anataka, sikiliza vizuri. Kusudi nieleweke. Anataka awe na uhakika wa maisha yake akiwa hai, lakini hata akiwa amekufa anataka ahakikishe kwamba kifo chake amekisimamia salama. Ndiyo maana amejengea makaburi na nini na maelekezo ya mkini hata akajengea na nyumba. Anataka akae duniani kwa amani na pesa na utajiri kwa sababu ni mtunza hazina huyu. Alafu hata siku ya kufa sitaki niwaachie watu ambao sina uhakika kwamba watanipa heshima ya kutosha, hapana. Nitaipiga na rangi, nitafanya nini? Leo hii ndivyo walivyo makanisa. Makanisani ndiko wanazika viongozi wakuu wa madini yao, sehemu zenye utukufu. Wanachanganya miili iliyokufa na miili iliyo hai. Amina. Ni mambo ya kusikitisha kiasi chake, lakini sasa nilikuwa napiga picha ya jumla ya ule mlango. Kwanza mlango ni mrefu na mistari iko 25. Nitapita pita juu juu kwa sababu vitu vingine vinafanana, nitakavyosisitiza nitasikiza, ambavyo nitasisitiza tutakutana navyo. Yamkini nitahubiri kwenye Jumapili moja wapo. Lakini na uhakika hatutakuja hapa tuondoke vile vile. Tutaondoka tumejifunza mapenzi ya Mungu kila wakati tutakapokuja hapa. Kila wakati tutakapokuja hapa. Hii inakupa kama guarantee. Unasema wewe ndio unajiamlia? Hapana. Na nimesimama katika madhabahu ya mwenye nguvu. Hoja ya kwanza sasa tuirudie ile kwa undani kidogo tukiwa tusome ile mstari na twende haraka. Inasema ulimwengu ulio katika hatari bila kuwa na habari. Ni hoja ile ile, lakini ninataka kupitia ile mistari moja moja. Ile ilikuwa inatupa picha kubwa ya mlango ule. Lakini twende mstari moja moja na mingine of course tutarejea sehemu nyingine, lakini twende kwa undani kidogo. Hoja ya kwanza inasema ulimwengu. Na hapa tunasema ulimwengu, lakini ukichunguza vizuri tungesema makanisa. Kwa sababu alikuwa anaongea na watu wa taifa lake. Alikuwa anaongea na ulimwengu mzima. Lakini ulimwengu wa leo na kanisa tofauti yao ni nini? Ni wamoja, wanavaa sawa, wana nia sawa, wanaongea sawa, wanafanya kila kitu sawa. Kwa hiyo tuseme ni ulimwengu kwa sababu kanisa ni sehemu ya ulimwengu sasa. Katika kibiblia kanisa anasema ninyi mko ulimwengu lakini sio wa ulimwengu huu. Mkristo wa kweli yuko ulimwenguni lakini sio wa ulimwengu huu. Mkristo wa makanisa, Mkristo wa dini yake tu kwa jinsi ya dini yake, yuko duniani na ni mtu wa duniani. Nieleweke, anaweza kawa pia ameokoka anaelekea mbinguni. Usishangae. Mungu ana rehema za ajabu sana. Wokovu unajulikana upatikanaje. Lakini mienendo ya Mkristo ndio hiyo ya dunia. Kwa hiyo tukisema Mkristo, tukisema mtu wa dunia, tunaongelea kitu kimoja kwa sababu tabia zao ni zile zile. Kwa hiyo ulimwengu ulio katika hatari bila habari. Hebu jiulize hii habari. Jiulize hii hoja hii. Tushaiona lakini tunairudia. Uko kwenye hatari alafu huna habari kwamba una hatari. Hem chukulia mfano, tuende tutoe mfano wa vitu hatari zinazoonekana. Simba ni hatari sio hatari? Hem hujawahi kuangalia kwenye ma TV na nini vile vipindi vya wanyama? Unakuta kuna kama swala au hata manyati au hata manyumbu yale. Liko limeinama lina kula linakula, kumbe masimba yamelizunguka yako pale yamekodoa macho. Hiyo ndo hali anayosema Mungu. Labda nieleze vizuri eleweke vizuri.
Na mara nyingi dakika chache sana lile mnyama linakuwa tayari shapasuliwa pasuliwa vipande. Jingine unakuta masimba yako pale anayaona lakini kwa sababu ana tamaa ya chakula linaendelea kula. Hamjui kuyaona? Simba wapo na machui na nini lakini lenyewe liko inaendelea kula. Hiyo ndio Mungu anachokisema. Leo hii ngoja tuseme dunia iko kwenye hatari ya vita vya nyuklia. Ni yupi ambaye hata namlilia Mungu basi uniokoe na hivyo vita? Kwa sababu vile vita vinaweza kuua asilimia 90, 70 lakini havitaua wote. Ni nani anamkumbuka kwamba Mungu kwamba awe katika wale watakaookolewa je? Ni nani? Ni wewe? Ni mimi? Ni dunia ipi? Dunia inalala macho ni ba makanisa miziki sijui vitu kama nyuklia zinaendelea kulipuka, zinaendelea kutengenezwa. Korea wanalipua, Marekani wanajipanga na nini? Ndio kuwa kwenye hatari wakati huna habari kabisa. Ngoja nikuulize unayenisikiliza ulioko mbali na wewe ulioko hapa. Na mimi mwenyewe ndio swali hapa. Je, uko tayari kuwa katika hii hali ya kuwa kwenye hatari wakati huna habari? Hebu msikilize Kristo anaona. Anasema neno lako ni taa ya njia zangu, ni nuru ya miguu yangu. Ni neno la Yesu Kristo, ni ibada, ni Isaya kitabu kama hiki ndio itakayotuonyesha vitu ambavyo havionekani, wengine wakati havioni wao unaviona. Ndio hiyo habari, sio kitu kingine. Mstari wa kwanza anaenda anasema hivi, wewe usome kwa undani. Mstari wa kwanza kwa usoma anasema ufunuo juu ya bonde ya ufunuo ni nini? Ni kama vitu vilikuwa vimefunikwa, yuko anavifunua, anavisema. Vilikuwa vimefichwa kama siri. Ufunuo, mtu akikufunulia habari si maana yake amekupa siri. Ni kama siri ilikuwa vichwa. Anasema sasa una nini wewe? Ni kama anasema yani wewe hivi hujui uko kwenye mateso gani? Una nini sasa? Anasema unalala juu ya dari na nini ya nyumba. Maana yake watu wanaolala kwenye dari na kwenye nyumba ni nini? Ni mtu ambaye hana utulivu. Wako kwenye viwanja usiku wanalala wanakesha. Wanakwambia mpaka majogoo. Ipo haipo. Hii ngoma mpaka majogoo. Huko juu. Anasema ewe uliyejaa makelele, mji wa ghasia, mji wenye furaha. Sio ghasia ya matatizo mengine hapana, ni ghasia ya furaha. Leo hii dunia ya leo wa Kristo. Nenda kwenye makanisa. Ile mji wa ghasia. Ya zile ibada sio ibada za ghasia zile. Ibada za ghasia, kubaliana na mimi. Zisizo na utaratibu. Hata kama zingekuwa na utaratibu zilikuwa, wewe nikwambie waganga wa kienyeji wana utaratibu sana. Mimi siwajui lakini naonaga kwenye TV. Na hawaigizi kitu ambacho hakipo. Utakuta anapita anaenda hivi anafanya hivi, ana utaratibu kama wanaofanya wale waganga wa kienyeji kwa makanisa makubwa ya. Kwa hiyo hata kama ungekuwa na utaratibu lakini uko una utaratibu wa kinyume na Mungu, yote ni ghasia. Lakini nenda kwenye makanisa yaliyo walio wengi. Mtu kuja mbele akaanza kuviringika na nini, mkatoka mkamvalisha sijui mkainua mkaruka mkafanya nini alafu ni ghasia. Ndiyo ile. Huko ni makanisani, nenda mtaani. Wakuu wako wote wamekimbia pamoja, wamefungwa, mstari wa 3 nasoma. Wamefungwa wasitumie upinde, wote walioonekana wamefungwa pamoja wamekimbia mbali sana. Hapa kuna wakuu, wakuu ni viongozi. Hawa ni wakuu, hawa ni wababa kwenye familia. Hawa ni wamama kwenye familia, wamezuiwa wasitumie upinde. Upinde ni silaha. Silaha ni nini? Silaha yetu kiroho, tukienda kwenye maneno ya kiroho ni neno la Mungu. Ni zile silaha saba za Mungu. Ni kujifunga kweli kiunoni, diria haki kifuani, na chepeo ya wokovu, na ngao ya imani, na sala na maombi, lakini na upanga wa roho ambao ndio neno la Mungu. Lakini hapa alikuwa anaongea na watu ambao, msikia vizuri, alikuwa anaongea na watu ambao wako busy na sherehe, wako ni kama hivi ulisha jiulize uende kwenye taifa ambalo maaskari wake wote wamejawa na vitambi. Wameshiba, wanatembea mpaka wako hivi, vinatikisika mpaka mbele yao. Si ndio? Hao watu utasema wako salama. So hawana nguvu za kujilinda.
Ndiyo taswira inasema kwamba hawa wako busy wanakula, wanakunywa, wanafanya nini, hawana uwezo wa kutumia upinde, hawana uwezo wa kutumia silaha kiroho. Ndiyo hali iliyoko leo hii kwenye makanisa na kwenye ulimwengu wa leo. Na makanisa yakiwa ndio askari wa dunia kiroho. Amina. Mstari wa 4 anasema kwa sababu hiyo nasema geuza uso wako usinitazame nipate kulia kwa uchungu, usijishughulishe kunifariji kwa ajili ya kuharibika kwake binti ya watu wangu. Akisema binti ya watu wangu anaongelea jamii kwa ujumla. Jamii kwa ujumla. Ayo lugha nyingine anaongelea wanawake na watoto, anaongelea jamii. Ni lugha ya kibiblia akimaanisha watu wake. Anaongelea makanisa. Anaongelea Wakristo. Anaongelea watu wasio Wakristo lakini ambao wapo duniani nao wana haki ya kuwa salama. Yamkini hawamjui Mungu lakini hawa waliokuwa wanajifanya wanamjua Mungu walitakiwa ndo hawa walitakiwa wewe kina Ibrahimu waliokuwa wanapambana kwa ajili ya kina Lutu ili kusudi Lutu asiangamizwe Sodoma na Gomora. Nani ananielewa? Ndicho anachosema. Mstari wa 5 anasema kwa maana siku ya kutaabika, siku ya kukanyagwa, siku ya fujo inakuja itokayo kwa Bwana, Bwana wa majeshi katika bonde la maono, inabomoa kuta na kuililia milima. Anasema tabu hii anayeleta sio mtu mwingine ni Bwana. Anayeleta ni Bwana. Wewe kwambie Mungu yuko radhi alete taabu. Kwa sababu Mungu ana tabia zote. Ni Mungu mwenye rehema sana. Ni Mungu mwenye uvumilivu sana. Mungu mwenye upendo sana, lakini ni Mungu mtakatifu. Kwa hiyo unamwona hapa yuko radhi alete taabu ili yani yuko radhi alete taabu ili maadamu kuna dhambi inaendelea na uchafu na kujisahau. Ni kama alivyo waruhusu waende ili taifa wapelekwe mpaka wapi? Mpaka utumwani Babeli. Wakasema hatutaki kwenda, akasema Yeremia nenda kawaambie kwamba waende. Mimi ndio nataka waende, wakifika kule kuna kitu watajifunza, wakirudi watarudi wako vizuri. Na walioenda walirudi salama. Ndio walitokea kina Daniel. Watoke kwenye hizi furaha furaha zao na pombe pombe zao za nyumbani kwao. Waende wakawa watumwa kule, wakirudi watakuwa wamemtafuta Mungu. Mungu ameleta taabu. Haya mambo yanaenda sambamba na Biblia. Naweza nikawa okay, tuko wengi, sio kama niko peke yangu nahubiri hivi, wako wengi. Lakini kwa maeneo ya Tanzania sijajua mwenzangu ni nani au mwenzetu hapa tulipo. Hata kama watakuwa wako milioni 1 wanahubiri kinyume na hapa, bado hili neno moja la mtu mmoja lililoenda sambamba na neno la Mungu la watu wachache walioko litakuwa na nguvu kuliko watu milioni 1 wanaohubiri furaha za uongo. Si hata kama watafika bilioni. Haijalishi. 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 Anasema wako wanafurahia, wanafanya nini? Leo hii dunia iko busy na kutafuta kitu kinaitwa mafanikio. Wakienda kuhubiri wanahubiri hicho. Wakilea watoto wao ni kuhakikisha wanapeleka sisi shule bora zenye nini wapate vizuri waende wakawe sisi ndo wao marais, sisi wa kuwa mikoa, sisi ndo madaktari, sisi hata madaktari kama madaktari hawana hela. Wanatafuta wale watu wenye hela. Haijalishi mtoto wake ni shoga. Anaweza akampeleka hata akampeleka si aende boarding akasome sijui akisikia kuna shule iko Bukoba. Maana kuna shule zilikuwa zinaongoza hivi karibuni zilikuwa Bukoba kule. Sijui Kimo Boys sijui nini. Yuko radha anakapeleka kana miaka 5 eti kaje kawe na kajua Kiingereza. Mwingine anakuambia nataka nimpeleke Uingereza akasome. Ndicho wanachokitafuta hicho. Kama unaweza ukakipata bila kuharibu ushuhuda wa Mungu, bila kupingana na maelekezo ya Mungu, sawa. Lakini tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni kwanza. Hayo mengine yote yaje nyuma baadaye. Nilikuwa nayo mambo mengi ya hilo eneo nishasema sema ngoja nisogee.
Mstari ule wa 5, ngoja tusome ule mstari wa 5 nishausema ni ufafanue zaidi afu nitakuwa ninamaliza huo mstari wa 5 sio anasema hivi. Sikiliza, anasema hivi. Anasema kwa maana siku ya kutaabika, siku ya kukanyagwa inakuja na nini? Anasema inakuja. Lakini hawana habari. Ndio vita vya dunia vinakuja. Magonjwa yanaongezeka kila kukicha. Wanasayansi wahuni, waovu wako wanatengeneza vitu vingi vya magonjwa mengine yanatengenezwa kwenye maabara. Watu wanaenda wanatengeneza michanjo ya kuua alafu anakuambia tumia hii. Mtu anasema hey, mimi ndo nataka kwanza kwenda kuna nini? Kupewa hayo. Watu hawana taarifa. Na hawataki kuwa na taarifa. Sio kwamba hawajui. Ukiona wewe kwambia ukiona mtu hajui kitu ni mara chache sana atakuwa hajaamua, anakuwa ameamua kutokukijua. Kwa mtu hajui kitu afuatilii kitu. Kwa mfano hapa nilipo nikiri, sijui sana siasa. Unadhani kwa sababu kichwa changu hakina uwezo wa kuzijua siasa? Kina uwezo. Na naweza nikawa mwanasiasa hapa nilipo. Ni kuvua tu kadi zangu na kutafuta, baada ya muda mfupi mtaniona kwenye vyombo vya habari. Lakini ukiona mtu hajaenda kwenye zile siasa ujue hajaona sababu. Labda hana huo wito. Ukiona mtu hajui mambo ya Mungu ujue kajichagulia kutokuyajua. Ndio sababu ikifika sehemu akisikia maneno ya Mungu anaanza kumpenya penya, yuko radhi kuweka vidole masikioni. Amen. Amina. Alright, twende kwenye hoja ya pili. Wewe unaona hoja ya pili nasema hoja ya pili nasema baadaye wanaogundua hatari na kujitafutia utatuzi wa batili. Yaani wanashtuka. Au unasema baadaye wanashtuka na kuchukua mbinu mbovu zisizo na kibali cha Mungu. Ndio. Hiyo kitu inawezekana haiwezekani. Kuna watu wengi. Hivi leo hii wale waamini niwape mfano. Niwape mfano ili kusudi tunaelewa. Leo hii watu wakishagundua kwamba ndoa zao haziendi vizuri, hawaelewani na nini, mbinu ya kwanza anaenda kukimbia, anaenda kwa Kalmanzira anatafuta limbwata anamkabidhi. Sasa nakuwa anatafuta tatizo sasa lipo, lakini mbinu aliyotumia imesaidia sasa. Ipo. Ipo lakini mbinu aliyotumia ndicho wanachokifanya hawa watu, ndicho wanachokifanya Wakristo na ndio mfano niliotoa. Hoja mstari wa 8 mpaka 11 anasema hivi, sikia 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 usichoke. 8:11 ninakaribia kuyamaliza haya. Siko mbali sana. Anasema kisha aliondoa kifuniko cha Yuda, Yuda ndio taifa lake, hilo ni kanisa hilo kwa leo. Kuondoa kifuniko nini? Ni kuondoa ulinzi. Kitu kicho kinakufunika. Ni kama kulikuwa kuna sehemu umejifunika labda kivuli, mtu akikuondoa jua litakuchoma. Aondoa kifuniko. Nawe siku hiyo ulivitazama vyombo vya vita katika nyumba ya mwituni, akaona vita vinakuja. Vyombo naona vifaa vinakuja. Baadaye anagundua kwamba kuna nyuklia zinakuja. Baadaye anagundua kwamba hao Marekani walikuwa anawaona na Urusi walikuwa anawapenda, anawashangilia kama anashangilia Simba na Yanga, ni wauaji kama nini. Sasa sikia hatua anayofuata. Mstari wa 9 anasema hatua anayoifanya. Nanyi mlipaona mahali palipobomoka katika mji wa Daudi ya kuwa ni pengi. Sehemu hiyo bomoka maana yake ni matatizo, wakagundua kuna matatizo. Nani anaelewa? Nanyi mliyakusanya maji ya birika ya chini, nanyi mlizihesabu nyumba za Yerusalemu, mkazibomoa nyumba ili kuutia nguvu ukuta. Yaani wana sijui kama ni lugha ngumu kidogo. Wanaona vita vinakuja, wanaona matatizo yanakuja. Hiyo ndo maana ya Mkristo wa leo, ndo mtu wa leo. Alafu wanagundua kwamba ukuta wao, ulinzi wao haupo, hautoshi. Palipobomoka ni pengi. Wanaingia ndani, ule ukuta uko unazunguka mji wa kuwalinda, wanavunja nyumba, wanachukua matofali, wanaenda kujenga ule ukuta. Nani anaelewa hiyo? Ni hatari. Yaani unavunja nyumba uko unakaa. Yaani ngoja kwanza tueleze. Ni kama Mungu anasema imarisha ndani kabla ya kuimarisha nje.
Osha ndani ya kikombe kabla ya kuosha nje ya kikombe, si ndio? Wanaenda nakuta nje ya kikombe, ukutani nje kuna tatizo, wanachafua ndani ili kusudi wasafishe nje. Ni kama kamsemo nilikuwa nasikia zamani, si ni methali za Kiingereza kwamba unaenda kumkopa Petro ili kumlipa Paulo. Ni yale yale. Unavunja nyumba yako ili kusudi, ni kama hapa, hem tuwe mfano, hapa kuna nyumba. Unaona huu ukuta hauna imara, unasema hapana, ngoja nivunje hivi vyumba nikajenge huu ukuta wa nje. Si ujinga? Ndicho anachokisema Mungu. Nitatoa mifano kadhaa. Ule mfano wake ni nini? Wako kwenye furaha. Maana hili ni kundi la watu wenye furaha, wenye kutafuta furaha zao, kutafuta anasa, kutafuta vitu vyote vya kuwafurahisha na nini. Baadaye wanagundua hii furaha tuliyomo nayo, bei ya mafuta hii sio ya kawaida, vyakula vimepanda bei. Tatizo linaonekana sasa, wanaanza kuliona. Wanashtuka bei za vyakula zimepanda, wanashtuka magonjwa yameongezeka. Tulikuwa tunafurahia kwamba hospitali zimejengwa mpaka karibu kila kijiji. Lakini kumbe unaenda unatibiwa hauponi. Hauponi. Tatizo wanashtuka wanaanza kuliona. Tatizo kubwa ni nini? Ni wamemwacha Mungu wao. Ndio wanabomoa ndani kujenga nje. Wanachafua ndani ili kusudi wasafishe nje. Mfano wake ni nini? Ni mtu wa leo, nisikie. Wakristo wa leo anaenda ndani hapajali, anashughulika na nje. Atakisha kienda kanisani nywele zimepigwa rura vizuri. Kama ni katani ameweka mpya kila Jumapili, ameweka katani mpya ameshazinunua au sijui nywele gani. Vazi ameshabadilisha kila wakati na nini, anashughulika na ukuta wa nje, ndani ni kuchafu. Ndiyo. Anavunja ndani anatengeneza nje. Lakini inamaanisha mambo mengi, hiyo ni mifano michache. Unatafuta suluhu ambayo haisaidii. Leo hii wanashtukia watoto wengi wanakuwa mashoga. Wanapata sonona. Unasikia si mtoto wangu amekuwa kichari si nini. Wanasema hem tuongeze idadi ya wataalamu wa saikolojia. Unajenga ukuta kwa gharama usio kusaidia. Tatizo juzi nimefundisha somo linalosema sonona ni ugonjwa wa kiroho. Mrudie Mungu wako uone kama itaendelea kuwepo hata siku moja. Ndiyo. Mimi wakati mwingine ni vizuri tutoe mfano mibaya hata kwa ajili yetu. Nani ananiona nafsi yangu, fikra zangu zikiwa zinaelekea kwenye hali ya sonona? Huioni? Kwa sababu nina vitu vingine vya msingi vya kushughulika navyo, nina kazi ya Mungu, nina ulinzi wa Mungu. Unasema unajisifu sana. Sijisifu. Katika watu ambao wanajipiga kifua na kujishusha kwamba hawana cha kujihesabu kikubwa ni mimi, lakini naongea habari za Bwana, siongelee habari zangu. Kwa sababu ile hata hiyo sonona sio kwamba mtu anakuwa amejiletea, ameletewa na Mungu aliyempinga. Tulishaliona na tunaweza kurudia. Anasema nitawapiga kwa bumbuwazi ya moyo. Kumbukumbu 28:28. Kumbukumbu ni mlango mrefu sana wa Mungu atakachokifanya dhidi ya watu watakao kuwa wanashughulika mambo yao wakamwacha yeye. Kumbukumbu 28:28. Tukaendelea sana lakini tuishie hapo hiyo hoja. Twende kwenye hoja inayofuata. Dawa ya kupigwa ni kutengeneza na Mungu. Unapokuwa umepigwa, ngoja nikwambie ni hapa nishushe sauti kidogo niongee. Watu wengi tunapitia kwenye hali ya kupigwa.
Kupigwa ni nini? Kupigwa tu na njia zetu, mapimo, njia zetu ziko mbele yetu, mapito yetu yanakuwa mapigo. Kula kwetu kunakuwa mapigo. Furaha zetu moyoni kutoka kwenye hali ya mapigo. Watoto wetu wanakuwa mapigo, wajukuu zetu wanakuwa mapigo. Unaweza kukuta mtu yuko hapa, labda una wajukuu, huyu ni mwizi, huyu ni kichaa, huyu ni malaya, huyu ni yani mpango una hivi. Biblia inasema utukufu wa wazee ni wajukuu zao, ndio sio? Hebu niambie huyu mzee labda hakumhubiri mwanae injili na akamhubiri mjukuu wake, lakini yeye mwenyewe labda alienda vizuri. Lakini amefikia wakati kuzeeka ili kusudi wajukuu wake wao utukufu wake. Mmoja ni shoga. Mwingine yuko bodaboda. Kuna mama mmoja hapa tulikuwa tunasali naye alifariki. Nakumbuka aliteseka sana, alikuwa na watoto wake wengi wako hapo wako mitaani, bodaboda wanazunguka naye. Sawa. Huo utukufu uko wapi sasa? Ninachotaka kusema ni nini? Dawa ya kupigwa, njia tunapopigwa na tunapigwa. Unaweza kusema wewe umepigwa, ndio nimepigwa. Nina njia zangu zimepigwa. Unaweza kusema sasa unamtumikia Mungu kwa wakati umepigwa. Ndio. Mbona Yohana Mbatizaji alimtumikia Mungu sari alikufa. Lakini ufalme wangu sio wa dunia hii. Ufalme wa Kristo sio wa dunia hii. Hata tukiwa duniani napo atatuongoza ndio, lakini tuna thawabu kubwa zaidi iliyoko mbele yetu. Tunasema tunaishi duniani tukivitazamia vya mbinguni. Na duniani tutaishi na tutafurahi vile vile. Lakini bado tutapitia katika hali fulani ya nini? Ya kupigwa. Na hao ni watu ambao wanapigwa kama kina Ayubu na nini, labda hana sababu moja kwa moja, ni mkono tu wa Mungu alioamua. Lakini kuna wengi wanapigwa kwa sababu ya njia zao zinazomuudhi Mungu. Sio kupigwa. Ayubu hakupigwa kwa sababu ya njia zinazomuudhi Mungu. Alipigwa ili kusudi utukufu wa Mungu uweze kuonekana. Haina tofauti na yule kipofu kwenye mlango wa 9 kitabu cha Yohana. Wanafunzi wakasema hivi huyu kipofu hii hali ni kwa sababu wazazi wake walitenda makosa au yeye mwenyewe alikuwa anaonekana ni mtu wa makosa makosa ikabidi azaliwe hivi? Yesu akasema huyu ndugu hana matatizo, hata wazazi wake hawana matatizo, ila amefanywa kipofu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Unaweza kupigwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Je, utafurahia yale mapigo? Hapana. Hata Ayubu alipokuwa kwenye mapigo sio kwamba alikuwa anasema niko kwenye mapigo Bwana nafurahi kwa sababu niko napigwa na Mungu. Hapana, alikuwa anaomba ya muondolewe, yatoke. Na ndicho Paulo alichofanya. Aliwekewa mwiba, sio kwamba alisema sasa huu mwiba ni wa Bwana ngoja nikae nao. Sasa nitakukataa si wa Mungu, hapana. Unakuwa mama Mungu niondolee huu mwiba, niondolee huu mwiba, baadaye atauondoa au baadaye ataubadilisha au atauacha. Sasa dawa ya kupigwa ni kutengeneza na Mungu hata tunapokuwa tumepigwa kwa ajili ya kumkaidi Mungu. Ndoa za leo zimekaidi Mungu. Mavazi ya leo yamemkaidi Mungu. Mawazo ya wanadamu yamekaidi Mungu. Vitu wanavyo simu za leo zimemkaidi Mungu. Haijalishi wanapeleka sadaka. Haijalishi wanaenda kanisani kuimba, wanaenda kudansi, wanaenda kurukaruka, sijui wanapeleka injili, sijui wanaenda wafanya uinjilisti sijui wapi wameenda nini. Hivyo vyote ni taka. Ianze kwenye moyo wa mtu. Ianze katika kusoma Isaya mlango wa kwanza mpaka wa 22 na wako safari moja wanaenda mlango wa 66 kama sisi tunachofanya. Tunapopigwa mstari wa 13 12 mpaka 13 anasema hivi. Kwa hiyo dawa ya kupigwa ni kutengeneza na Mungu. Tunapokuwa tumepigwa, tutengeneze na Mungu. 12 13 anasema hivi. Kuanzia 12, yani saa 22 kuanzia 12 twende mpaka 14 ni mistari mitatu iliyofuatana. Anasema hivi. Siku hiyo Bwana wa majeshi akawaita watu walie na kuomboleza na kungoa nywele zao na kuvaa nguo za magunia na kumbe furaha na kuchekelea na kuchinja ng'ombe na kuchinja kondoo na kula nyama na kunywa mvinyo. Ni habari za tule tunywe kwa maana kesho tutakufa. Wanadamu wengi wanaishi katika kwa kutumia falsafa hii. Yaani anasema bana kula utaviacha bana. We jifurahishe tu hakisha umekula kwa vile utaviacha. Hii sio kanuni nzuri ya kuishi kama Mkristo. Kula na kunywa yetu kwa vile kesho utakufa au utakuja kufa. Hapana. Tuishi tule na tunywe, Tukijua kwamba tutakapomaliza mwendo katika dunia hii tunao makao mbinguni yasiyotengenezwa kwa mikono ya wanadamu. Hao walikuwa na lengo lao ni kuhakikisha kwamba wamekufa na kuzikwa vizuri basi. Habari imeishia hapo na haishii hapo. Kunakuwa kuna safari nyingine ya jehanamu ya muda mrefu ya milele. Badala ya Mungu anasema nilitegemea kwamba baada ya kuwa wamepigwa waomboleze, wajivike magunia wafanye nini? Kumbe ni kula, kunywa. Yaani wanaendelea kwenye tatizo lile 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 lile. Hawa watu ambao Mungu anachowakemea sicho makanisa yanachofanya leo. Nisome tena. Siku hiyo Bwana wa majeshi akawaita watu walie na kuomboleza na kungoa nywele zao na kuvua nguo za magunia na kumbe ni kufurahia na kucheka na baraka na furaha na njoo Bwana atakupa gari atakupa kila kitu. Ndicho wanachofanya. Naweza nikaisema hii muda mrefu sana. Ni huwa niende kwenye Mahubiri mlango wa 7 mstari wa 3. Anasema ni heri kuendea nyumba ya matanga kuliko kuendea nyumba ya karamu. Kulingana na Mungu. Hasa tunapokuwa hatuko vizuri na Mungu wetu. Ninasema mbele yake. Anaona. Anasikia. Ameagiza. Kama hatuko vizuri na Mungu wetu, basi ni mara mia tuwe katika hali fulani ya kuomboleza kuliko kuwa kwenye hali ile ya karamu. Daudi angetoka akafanya karamu. Kama alivyoenda akacheza mpaka ngozi kamvuka. Ungemuelewa kwa sababu yule alikuwa Daudi, alikuwa anafanya alikuwa na urafiki na Mungu wake. Jana ameomboleza, usiku amelala, ameamka akiwa anaomboleza, anasema mara saba Bwana ninakusifu kila siku, mara saba kwa siku. Nani anakumbuka kumsifu Mungu mara saba kwa siku? Fanya hivyo basi hata kwa mara moja kwa wiki tuone. Mara saba kwa wiki, angalau mara moja kwa siku. Bado haipo. Haiwezekani watu. Daudi anasema akitoka pale. Kwa hiyo tunapomfurahisha Mungu, tunapokuwa tumetembea na Mungu, tunaweza tukawa na muda pia wa kufurahi. Lakini utafurahije wakati umezungukwa na uovu? Hivi Nuhu alikuwa rafiki yake ya Mungu. Ndio amini, okay, Nuhu. Tuanze tumseme Lutu. Lutu alikuwa rafiki yake Mungu, hakuwa rafiki yake Mungu? Alikuwa rafiki wa Mungu, si ndio? Hakuwa mkamilifu kama ambavyo mimi na wewe sio. Je, alikuwa na uwezo wa kukaa katikati ya mashoga wote wa Sodoma na Gomora akawa na muda wa kwenda kufurahi na kucheka? Alikuwa ni mtu wa kuomboleza. Hata kama yeye hana tatizo kama yeye. Hoja ya nne na ya mwisho, kosa la kujiandalia mwisho mwema. Naweza nikaibadilisha kidogo isiitwe kosa la kujiandalia mwisho mwema, niseme kosa la kujipangia kesho yako. Nilieleze vizuri. Leo hii watu wengi wanataka apange mipango ya leo, jana ndo ishapita haiwezi. Ya leo lakini hakikishe kwamba na kesho na kesho kutwa yuko salama. Jiandae kustaafu, una uhakika utafika mwaka wa kustaafu? Leo hii watu wengi wanakuambia wewe uko hapa, mbona alafu nakuona kila siku unapita pita, wewe umejipangaje kustaafu kwako? Hii ni rahisi kuwauliza. Okay, haina ubaya moja kwa moja, lakini sio kitu cha kwanza kabisa cha kufikiria. Mimi aisee jamaa hivi unaishije huna hata bima ya afya? Kana kwamba bima ndio itakayo. Hapana. Hapana. Unaweza sema hii inahusu nini? Kuanzia mstari wa 15 mpaka 22 ni mrefu. 15 mpaka 22, 25 hicho sio 22, ni mistari kama 11 hivi. Kuna mtu mmoja anaitwa Shebna. Kuna mtu anaitwa Shebna. Ngoja nisome habari zake kwa ufupi alafu nitamueleza kusudi mtu aelewe. Bwana mstari wa 15 anasema Bwana wa majeshi. Niko naangalia kipengele kinachosema kosa la kujipangia kesho yako. Watu wengi wanajipangia kesho yako. Ni kama anavyosema, nitaenda hapo sasa hivi. Anavyosema Yakobo mlango wa 4 anasema watu wanasema nitaenda katika mji fulani siku fulani na nitakuwa hapo mwaka mzima nitafanya biashara na nini, baada ya kusema kwamba Bwana akipenda. Anza na Bwana akipenda. Na sio kusema mdomoni, itoke ndani ya nafsi. Iwe sehemu ya mawazo yako.
Lakini mtu anakuambia hivi, mtu anapokuwa anajipigia mahesabu nitastaafu hivi, nimeshajiandaa, nimeshanunua na shamba nitakalostafia na nini na nini vitu vyote. Huyo mtu amesema Bwana amependa. Ni yeye kapenda. Ni mwajiri kapenda. Na kuhakikishia. Mstari wa 15 anasema hivi. Bwana wa majeshi asema hivi, haya enenda kwa huyu mtunza hazina. Huyu ni mtu wa fedha huyu. Huyu ni katibu mweka hazina wa kanisa. Huyu ni paroko huyu, ndio mwenye fedha zake. Shebna aliye juu ya nyumba ukamwambie, unafanyaje hapa? Nawe una nini hapa? Una nani hapa? Hata ukachimba kaburi hapa ukamchimbia kaburi huko juu na kumchongea makao katika jabali. Tazama Bwana atakutupa kwa nguvu na nini. Yaani mtu anaenda mpaka anajichimbia na kaburi lake. Kwamba nitakula hapa, nitakula hapa, nikienda hivi mambo yangu yatakuwa hivi, alafu na nitazikwa na hapa. Yesu alikuwa alishawaambia wanafunzi wake kwamba atazikwa wapi. Mpaka Yesu anakufa msalabani hata mipango ya mazishi ilikuwa haijulikani mpaka alipokuja Yusufu wa Arimathaya kwenda kuomba mwili wa Yesu. Sio kusema kwamba Yesu alikuwa mjinga kwamba sasa anaenda kufa, lakini sasa kama anaenda kufa kina Petro kwa mfano akiniacha je? Hapana, ngoja ni watume waende wahakikishe kwamba wameniwekea kaburi langu vizuri na waambie akina Maria Magdalena wajiandae kuomboleza ili kusudi mambo yangu yaende vizuri, ninaweza nikaondoka vibaya hapa. Ngoja nijiwekee mipango. Haikuwa hivyo. Mpaka anaenda Getsemane usiku. Siku ya kujaribiwa kwake, siku ya kukamatwa kwake, kesho yake akipigwa na kuuawa. Sawa. Hapakuwa na maandalizi yoyote ya hatima ya maisha yake. Unaweza ukaniambia ni Yesu ni Mungu, sawa? Yesu ni Mungu. Paulo hatumuoni akiwa anasema sasa Timotheo unaona nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo nimeumaliza. Nazikwa wapi sasa? Umeshaandaa maziko ya baba mchungaji. Mhashamu anazikwa wapi? Haipo hivyo. Haipo. Kwa hiyo huyu anajipangia sehemu ya kuzikwa. Anajipangia naamini kama ni makaburi alichagua yale ya juu ya heshima. Katika kustaafu kwake huyu, natoa taarifa lugha mambo yote ya baadaye. Jamani tujiepuke au tujiepushe basi niseme kujaribu kupanga sana kuhusu mipango yetu ya kesho na kesho kutwa. Unaweza kusema sina maana kwamba ukae hohehahe. Hapana. Tufanye mambo ya kesho na kesho tuyafanye, lakini mioyo yetu ikishuhudiwa na Mungu kwamba ndiye tumemweka mbele, ndiye anayetuwezesha. Hawa watu naona kwamba mipango yao ni wao wenyewe na Mungu yuko anawakemea. Mungu anaweza kawa yuko anawakemea alafu ukaniambia kwamba walikuwa wamemhusisha na Mungu. Hapana. Maana yake ameona akakuta hawa watu wanafanya ya kesho ndiyo, lakini wanafanya wenyewe kwa mipango yao. Biblia inasema hivi, Mathayo ule mlango wa 6:30 anasema basi msisumbukie ya kesho, usisumbukie utazikwa wapi. Leo hii nirudie ule msisumbukie ya kesho kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe, yatosha kwa siku maovu yake. Kusumbukia ni nini? Nitakula nini? Nitazikwa wapi? Nitafanywa na nani? Nani na nini? Watu wengi wenye pesa zao huwa wanajipangia na nini? Huyu hapa, huyu jirani yetu, huyu profesa. Nilikuwa napata ushuhuda watu waliokuwa wanafanya naye. Anakuambia alinunua jeneza mwenyewe. Akalichagua na labo. Nadhani hata bei inajulikana. Nadhani kama sikosea ilikuwa milioni 3 kitu kama hicho. Na nakumbuka nilipata ushuhuda wa hiyo habari. Niambiwa na vijana wake waliokuwa naye.
Ni kufuru kubwa kiasi gani? Ni kufuru ndogo? Ni kwa sababu huamini kwamba Mungu anaweza au kuna watu wanaweza kufanya, kwa sababu unajua ulipokuwa hai hukumpa nafasi, unajua utakapokufa utaibika. Inabidi wajaribu kuficha aibu yako. Mungu awatie nguvu, atutie nguvu, haya mambo sio mepesi sana. Lakini baadaye huku mwisho haya mambo niwe wazi, wala sio kusema kama ni magumu. Ni magumu kwa wale ambao wameyachagua kwa magumu. Lakini kwao unayemtumaini Mungu. Wewe ambaye uko tayari kusikia Mungu anasema nini? Lile lilikuwa limekuwa gumu kwako, atalilainisha. Lile ambalo ulikuwa unasema halieleweki, njia yangu itaisha, atakutengenezea mwisho mwema hata kama ni mwisho mwema. Atakutengenezea kesho njema. Kama kuna ugonjwa unaonekana hakuna dalili ya kupona, hakuna daktari ambaye anaonekana ataweza kuelewa na nini, atauyeyusha tu kwa utaratibu wake mwenyewe. Usidhani kwamba kwa kuwa na kuna watu unakuta na bima, hata ana bima ya gari, bima ya nyumba, bima ya afya, bima ya misiba, akifa nani pesa itaka. Sasa hizi bima za misiba ni nyingi sana mtaani. Alafu kuna na bima ya nyingine inaitwaje? Bima ya wategemezi. Ikitokea nimekufa, watoto wangu wasije wakateseka. Nishawapangia kwamba lazima wasome mpaka vyuo vyote vinavyoweza kusomeka wale. Hapana. Hapana. Mfano leo utoa juzi tulikuwa tumepeka injili. Tulianza kuona sehemu, tukaona ukuta. Juu yake kuwa kuna nyaya kama nyaya za TANESCO hivi. Nyembamba kidogo lakini. Za umeme. Alafu hapo katikati kuna katundu ka kuangalizia ni nini. Ndani naamini hatukufika maana pale huwezi kupeleka injili pale. Alama. Sio kuna walinzi, kuna nini? Ndio hayo. Ndio hayo yote. Ni bahati mbaya sana kwamba watu hawamuelewi Mungu wao. Lakini wewe usiwe hivyo. Muombe Mungu, jue kweli yake. Mungu akawe ndio mlinzi wako na mlinzi wangu. Tumtangulize katika fikra zetu. Hata ukisema kwa maneno sema nimemtanguliza, hapana. Yeye akikupiga mahesabu na moyoni hayumo, anajua unadanganya tu. Watu wanajitahidi kumficha Mungu mashauri yao moyoni. Kumdanganya Mungu, Mungu tunakusifu, tunakupenda na nini. Mungu akiangalia na mle hamna kitu kule. Kuko wazi, shimo tupu. Anaona mpaka nyuma yako, mpaka ndani yako na mimi na wewe. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno hili, mlango wa 22 wa kitabu cha Isaya. Mungu, mapenzi yako yatimizwe mfalme, tukuzwe na kuinuliwa. Neno hili likatujenge zaidi, lakini zaidi sana Mungu akainue. Likakutukuze wewe na ukaendelee kutupa kusikia kweli yako hata mlango unaofuata na mwingine na mwingine kitabu tutakapokimaliza. Na Mungu wa mbinguni, tukushukuru kwa wema wako wote. Bariki kusanyiko hili, bariki wale wanaotufuatilia kutokea mbali, watie moyo nao wakawe sehemu ya utumishi wako, waje mahali hapa wakatumike mfalme. Tunakushukuru Jehova, mfalme wa rehema. Ni katika jina lako Kristo tunaomba yote na kupokea. Baba na Mwana Mtakatifu. Amen.